Hii ikiwa ako na sherehe kubwa. Sasa wacha tumekuja sana. Sasa
Basi tunakofikia ni kwamba kiongozi akipewa uongozi ni kutumia amani, ni kuenda na mkono wa kushoto, ndiposa atulize kabila lao, taifa lao na watu wa taifa hilo wafurahie, waendelee kunawiri. Ndio sababu amepewa hivi vitu. Kwa hivyo pasta atatoa baraka kwa ajili ya vitu ambavyo amekabidhiwa. Pasta Nyatogo.
Okay. Sikiza. Biblia inasema atawalaye wanadamu kwa haki, ni Samueli wa pili 23 mstari wa 3. Biblia inasema atawalaye wanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu, atakuwa kama nuru ya asubuhi, jua lichapo asubuhi isiyo na mawingu, lachipusa majani mabichi juu ya nchi. Tunaomba. Baba na Mungu wetu uishie juu mbinguni, kwa mara nyingine tunaliita jina lako kwa sababu ya huyu kiongozi. Leo hivi amepatiwa mamlaka kuwa ni kiongozi katika eneo hili, na matarajio kabisa ya kwamba awe ni kiongozi wa Kenya. Na neno lako linasema ya kwamba watawala wa wanadamu watawale kwa kicho chako, na tena wawe kama nuru ya asubuhi, walete mibaraka kwa watu wako. Hizi vitu ambavyo amekabidhiwa akatafakari zaidi, na hakika akaenende katika mapenzi yako, na mibaraka yako ikajae katika maisha yake. Hebu muneemeshe zaidi katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Pahali tumefika, huyu tumefanya yeye mzee wa Kisii, na tena tumemfanya awe msemaji wa Wakisii kwa mambo yote. Hiyo mambo kubwa kubwa yatapitia kwake, na tunataka tupeane yeye kwa wale principals wa United Opposition wampokee, tuwapatie, wampeleke Kenya sasa. Kwa hivyo mtakuja mbele na yeye tafadhali.
Abagambi Abugocha, Muroi, Kalonzo Musyoka, Riggy G wamefika hapa. Waheshimiwa wapokee mtoto wetu. Twabaire omwana oito omorabuse, twabaire omwana oito.
Tumewapatia kijana wetu. Nyinyi kama principals mutembee na yeye, mtembee na yeye kila mahali kwa nchi yetu Kenya. Kalonzo Musyoka, Richi, kijana wa Malwa, sasa wapokee kijana wetu Fred Okengo Matiang'i. Harambee! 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 Haya, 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 haya. Riggy G, Fred, Riggy G, tumekupatia kijana wetu, tumekupatia kijana wetu, fanye kazi. Kalonzo Musyoka, tumekupatia kijana wetu, mutembee na yeye kila mahali. Asante sana, asante, asante sana. Asante, asante sana, asante sana.
DJ nipatie ngoma, DJ nipatie ngoma.
Wapi wapi ile muziki, wapi ile muziki DJ? Haya bwana DJ, DJ. Haya, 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 haya. Asanteni, asanteni. Omokwana bw'Omogusii ning'o? Ning'o? Watu wa Kerenyo hoye! Watu wa Nyamira hoye! Omogusii hoye! Asante sana. Bono twakorire eng'ana iga korwa Ekerenyo mwatoroseirie omogaka. Haya, haya, mzee Ongeri. Haya, sasa kabla tumwachilie Dr. Fred Matiang'i, tunataka mzee mmoja wa jamii ya Omogusii, mzee Profesa Ongeri. Vijana muko? Vijana oye! Harambee! Haya, tutulie tuendelee. Sasa naomba tumpatie mzee Profesa Ongeri aongee kwa niaba ya wazee wa jamii ya Omogusii. Profesa Ongeri. Haya, sasa tunafanya desturi moja. Tunaomba mama ambaye atatulindia mtoto wetu hapa apewe kikapu, ndio huyo anapokea kikapu. Makofi kwa mama. Yeah. Haya, mama ametuzwa. Asante sana, asante sana. Haya, sasa tunaomba mzee Profesa Ongeri anene kwa niaba ya wazee wote wa jamii ya Omogusii.
Abagusii mbuya more, ntegerere mono bono, ntegerere kabisa, ntegerere kabisa. Ainua, ntegerere kabisa. Ile imefanyika hapa ni sherehe ya muhimu sana. Na inwe Abagusii, egento kiabeire iga iga rero, twarure omomura oyo iga, agambe nka naende agambe arari, agambe nka naende agambe arari. Egento kiabeire iga iga, omonto amoire echeche, aye kwaragereirigwe, aye gwakorire gento ki? Omonto ateme komochecheria gose gokora egento kende buna airwe enyimbo eye iga na ekobia eye iga, aye gwakorire gento ki? Gwakorire gento ki?
Korwa rero mosike kabwatire enyimbo eye iga tiga akwane amang'ana aya akore naende monyancherane mwanchire boigo. Kwa kifupi, leo tumekabidhi huyu mzee Fred Okengo Matiang'i atembee kutoka nyumbani na atembee na wenzake katika nchi ya Kenya, na hii ndio imekubalika, na yoyote atakayetoa kidole kwake amelaaniwa. Na wewe leo na bahati, kwa sababu siku ya leo umetawazwa kuwa msemaji na mzee wa Kisii na beyond Kisii mpaka Kenya. Imefika siku ile nimezaliwa leo tarehe 23 mwezi wa 1938. Kwa hivyo baraka zangu zote kwako. Karibu sasa na uzungumze na watu yako.
Haya, haya, Nyamira oye! Nyamira oye! Sasa mtaniruhusu kwa haraka sana, kwa sababu leo ni siku ya principal. Nataka kutusikia Riggy G anasema nini. Mnataka msikie Riggy G? Tunataka tumsikie Mheshimiwa Kalonzo anasema nini. Tunataka tumsikie Natembeya anasema nini. Tunataka tusikie Mheshimiwa Munya anasema nini. Tunataka tusikie Wamalwa anasema nini. Harambee! Sasa mimi naomba kwa haraka sana, kwa sababu leo ni siku ya hawa principal, hatutazungumza sana. Kutoka hapa wako na sherehe kule Keroka, Keumbu na Kisii. Naomba wale ambao walikuwa MCA wa zamani penye wako wasimame, wapunge mkono, waonekane tu kwa dakika moja. Haya ndio, asante sana, asante sana. Wale ambao ni our aspirants, nimepewa majina hapa, ni wengi sana. Tuko na Mheshimiwa Masongo, harambee. Tuko na Mheshimiwa Janet Kumenda, usalimia watu penye huko. Ndio huyo. Tuko na Mheshimiwa MCA wa hapa na tunawashukuru sana kwa kupigia yeye kura. Mheshimiwa Jeremia Ongaro, ndio huyo amewasalimia hapo. Tuko kutoka chama cha Wiper, tuko na Mheshimiwa Swanya, unaweza kupunga mkono Swanya, ndio huyo. Mheshimiwa Ruth Wasiago, unaweza kupunga mkono pale huko. Mheshimiwa Josephine Nyarera, kama sijakuona utaniwa radhi tafadhali kwa sababu ya muda. Sasa pia tuko na viongozi ambao wametembea na hii timu ambayo inaenda kuunda serikali hapa. Nataka niwatambue kwa haraka sana. Tuko na Mheshimiwa Gloria Orwoba, ndio huyo. Tuko na Mheshimiwa Omingo Magara. Tuko na mtoto wetu wa nyumbani Mheshimiwa Ben Momanyi. Tuko na Mheshimiwa George Nyamweya. Tuko na Mheshimiwa Women Rep wa zamani Honorable Janet Ong'era. Tuko na Mheshimiwa Richard Tongi. Tuko na Mheshimiwa Asanyo. Tuko na Mheshimiwa Honorable Moraha. Tuko na SG wetu wa Jubilee Mheshimiwa Kenta, uko wapi? Usalimie, ndio huyo. Tuko na chairman wa chama ya Jubilee Mheshimiwa Honorable Kemosi. Tuko na mheshimiwa ule anatafuta kiti ya seneta anaishiwa Mheshimiwa Migosi. Tuko na ule anatafuta kiti ya ujumbe kutoka West Mugirango Honorable Rogers Moturi. Tuko na mheshimiwa anatafuta kiti Borabu Mheshimiwa Sonko. Tuko na Mheshimiwa Engasi. Tuko na Mheshimiwa Adams Mochenwa. Tuko na mheshimiwa ambaye amekutukaribisha hapa, ningetaka kuja asalimie watu, Mheshimiwa Atebe. Tuko na Mheshimiwa Mutio. Haya. Kwa haraka tu nimeomba MCAs wetu ambao wako hapa na ni wengi, wamenipa ruhusa kwa sababu wanataka wageni wazungumze. Wameniambia niongee jina, na sisi Nyamira tunasema asiyekuwepo hapa ni one, asiyekuwa hapa ni one.
Haya, wale wako hapa wamejitambua ni Mheshimiwa Vincent Benecha, MCA. Ndio huyo. Tuko na Mheshimiwa Lameck Sikweya, MCA Itibo. Tuko na Mheshimiwa Chris Osiemo. Tuko na Mheshimiwa Julius Nyangana. Tuko na Mheshimiwa Elijah Abere. Tuko na Honorable MCA Zipporah Matundura. MCA wangu Mheshimiwa Charles Keganda. Tuko na Mheshimiwa Jackson Mogusu. Muko na Mheshimiwa Jeria Nyakangi. Tuko na Mheshimiwa Gisesa kutoka Rigoma. Tuko na Mheshimiwa Habel Mokaya. Kwa MCA wote, harambee! Asanteni. Sasa niko na waheshimiwa. Haya, sasa nataka niwajulishe wajumbe wenye wako hapa, na kwa sababu ni wengi, nitaomba labda seneta mmoja azungumze kwa niaba sisi wote na mjumbe mmoja azungumze kwa sisi wote. Si tunakubali hapo? Haya, sasa tuko na mtoto wa nyumbani, mimi mwenyewe, Senator Senior Counsel Okong'o Omogeni. Niko ndani, ndani, ndani. Tuko na mheshimiwa ambaye anatafuta kiti ya gavana Kisii, Honorable Ezekiel Machogu. Tuko na mjumbe wa Kitutu Masaba, Engoko mwenyewe, Honorable Cliff Gisairo. Tuko na mjumbe wa Borabu, Honorable Patrick Osero. Tuko na mjumbe wa Bomachoge, Honorable Obadia Barongo. Tuko na mjumbe wa Bobasi, Honorable Innocent Obiri. Tuko na mjumbe wa Bonchari, Honorable Charles Onchoke. Alafu kutoka kule nje pia tuko na Mheshimiwa Honorable Kembi Gitura. Alafu kutoka kule ndugu zetu wa kule Kuria tuko na Mheshimiwa Mwita Nyange. Alafu nafikiri nitamalizia hapo, nimetambua Honorable Duke. Sasa haya, sasa mimi naomba kwa unyenyekevu, watu wa Ekerenyo, watu wa Nyamira, munikubalie niite senator ndugu yangu kijana wa Omogusii azungumze kwa niaba ya maseneta, Honorable Onyonka. Na naomba